Yusufu aliwaapisha ndugu zake akawaambia, najua ya kwamba Mungu atawajilia, atawakumbuka na kuwajilia huko Misri.
Amen. Yes. Amen.
Atakapowajilia, ninaomba msiiache mifupa yangu.
Yes.
Najua nitakuwa nimekufa. Mungu atakapokuwa anawafuata.
Amen. Yes.
Kwa hiyo atakapowajilia, msiache mifupa yangu.
Amen. Amina.
Na Musa alipoenda, kati ya kitu alichokifanya ni kufukua kaburi lake, akachukua ile mifupa na kuipeleka na kusafiri nayo.
Yes. Amen.
Mifupa ya Yusufu wakaondoka nayo.
Amina. Yes.
Hasa katika ulimwengu wa roho ni jambo ambalo lina maana ambayo ni kubwa sana.
Amen.
Ndiyo maana maandiko matakatifu hairuhusu kugusa
Yes.
mfupa wa marehemu aliyejifia mwenyewe au mzoga uliojifia wenyewe kiuchawi au kiushirikina, katika hali yoyote ya uovu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na torati, mwili wa mtu aliyekufa kwa kuangikwa kwenye mti, amelaaniwa anayeangikwa kwenye mti, haukuruhusiwa kulala usiku kucha.
Amen. Yes. Amen.
Akifa saa 10, saa 11 anaenda kuzikwa.
Yes.
Haikupaswa maiti ikae juu ya nchi.
Amen.
Na ndio mila ambayo wenzetu Waislamu wanaitumia mpaka sasa hivi. Mtu akifa leo anaweza kuzikwa leo leo.
Amina. Yes.
Ile msizarau, kuna maana kubwa kati ya watu ambao wana wazimu usiokuwa wa kawaida ni Wakristo.
Amen. Yes. Amen.
Maiti inakaa mwezi mzima mochwari.
Yes.
Maiti ikiwa juu, marehemu akiwa juu, eneo lote la familia linakuwa najisi.
Yes.
Na inategemea huyo mtu amekufa kifo cha aina gani.
Amen.
Kama amechukuliwa msukule, manake ndio unawapa wachawi nafasi ya kutengeneza mazingira mabovu ya wale watu watakaobaki baada ya huyo marehemu kuzikwa.
Yes. Amen.
Marehemu hakuruhusiwa kukaa kwa muda mrefu, ingawa kwa kigezo cha kusubiria ndugu jamaa na marafiki anawekwa mochwari, lakini mngefahamu madhara yake.
Yes. Yes.
Labda mjiandae vizuri, manake toka marehemu amekufa ndani ya nyumba yake ni mkesha wa maombi mpaka siku anaenda kuzikwa.
Amen. Yes. Amen.
Kama kuna watu mnawasubiria na taratibu zingine za kiserikali na nini, kuna vitu huwezi kuvikwepa kutokana na aina ya kifo.
Yes. Amen.
Mtu anaweza akauawa, haruhusiwi kuzikwa kabla ya tafiti hazijafanyika.
Yes. Amen.
Kwa lazima utaratibu wa tafiti ufanyike, watu wakague, wajiridhishe huyu mtu ameuawa au amekufa mwenyewe, alafu ndio sasa watoe kibali kwamba anaweza kuzikwa sasa, kwa sababu taarifa zake zinabaki.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa wakati huo sasa, wanafamilia wale viongozi wa kiroho ndio wanatakiwa wawe na desturi ya mazishi, kwamba hiki kifo kilichotokea sio cha kawaida.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ndani ya hii familia kunapaswa kuanzia leo ni mkesha usiku na mchana, ni maombi.
Amina. Yes.
Hakuna mchawi anaweza kutua kwenye hilo eneo kuja kufanya chochote kwenye hicho kipindi,
Amen.
kwa sababu kifo kinashughulikiwa na roho mbili za shetani.
Yes.
Roho ya kwanza inaitwa mauti, roho ya pili inaitwa kuzimu.
Amen. Yes.
Mahali palipo kifo, palipo msiba, hawa mapacha utawakuta pale.
Amen. Yes.
Mauti amemaliza kazi yake, yeko anazunguka pale, anasema mimi nimeshanyonga bana, nimeshamaliza.
Yes. Amen. Yes.
Kuzimu anasema mimi nasubiria Bwana nikapokee, nikameze.
Amen. Yes.
Ndio maana Daudi alimuomba Mungu asema, usiache nafsi yangu wapi? Kuzimu.
Amen.
Manake kuzimu ni roho.
Yes.
Ukimezwa na yule jamaa kutapikwa, unahitaji neema ya Mungu.
Yes. Amen.
Kristo alimezwa siku mbili, siku ya tatu akafanya nini? Akatapikwa.
Yes.
Sema amina haradi.
Amen.
Yona alimezwa siku mbili, siku ya tatu akafanya nini? Akatapikwa.
Yes.
Sema amina haradi.
Amen.
Amemeza mali naye atayatapika, Bwana atayatoa katika Tumbo lake.
Yes.
Manake hii roho unahitaji neema ya Mungu ya ufufuo.
Amen.
Ikisha kumeza, kuna mahali batani Yesu akiibonyeza pap pap, upako wa ufufuo unamtoka.
Yes. Ndio.
Yule aliyekumeza anakutapika asubuhi.
Yes. Yes.
Uko tayari kutapikwa au tukuache hivyo hivyo?
Nipo tayari.
Naagiza nyota yako itapikwe.
Atoka achia.
Naagiza baraka zako zitapikwe.
Tapika achia.
Naagiza mali zako zitapikwe.
Zote.
Naagiza uchumi wako utapikwe.
Ndio.
Naagiza hatima yako itapikwe.
Tapika achia.
Fanya fujo, sema tapika, tapika, tapika.
Tapika, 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 tapika.